Mbele yetu ipo saa ya kujaribiwa, wakati utimiapo kwenye raha kuingia. Naja upesi hakika, mbele yetu ipo saa ya kujaribiwa, ijapo kwa ulimwengu kwenye raha kuingia. Tazama naja upesi, mulicho nacho shikeni, hata nitakapokuja. Naja upesi hakika, tazama naja upesi, mlicho nacho shikeni, hata nitakapokuja. Naja upesi hakika. Watakatifu hupimwa kwenye mizani ya Mungu, wenye kushinda dhiki kuu, paradiso kuingia. Watakatifu hupimwa kwenye mizani ya Mungu, wenye kushinda dhiki kuu, paradiso kuingia. Tazama naja upesi, mlicho nacho shikeni, hata nitakapokuja. Naja upesi hakika, tazama naja upesi, mlicho nacho shikeni, hata nitakapokuja. Naja upesi hakika.
Bwana Yesu asifiwe. Naja upesi hakika. Mama ubarikiwe sana. Ni watu wachache ambao huwa kwaya ikiwa haipo wanaweza wakaimba peke yao, na wewe umekuwa mmoja wao. Jina la Bwana litukuzwe. Siku ya jana tulipata mbaraka wa pekee kupitia uzoefu wa mtu aliyeomba na Mungu akamjibu, lakini hakuwa tayari kupokea majibu ya Mungu. Sababu alitamani awe mwinjilisti, apeleke ujumbe, lakini alipoanza kuondoka Mungu akampeleka katika nyumba ya mwanamke kahaba anayejiuza. Leo tungesema ya kwamba alijikuta yupo katika nyumba, yuko katika dangulo. Na yule mwanamke alikuwa amevaa kikahaba, macho yake yamekaa kikahaba, mpaka ikafika wakati wale jamaa walioomba Mungu awasaidie ili waweze kufanya kazi ya uinjilisti wakashtuka, wakatamani kukimbia. Na kahaba akawaambia karibuni ndani. Akawasihi tena, karibuni ndani. Walipoingia ndani wakaanza kusoma Biblia bila kumtazama, kwa sababu unajua tena walikuwa ni wanaume wawili na mwanamume anaathirika kwa kuona. Daudi kilichompata ni kwa sababu alipanda juu ya dari akachungulia, akamwona mke wa Uria anaoga. Na tabia ya akili, ukiona wanaita ni uchi au tupu, ukiona mara moja akili inakwambia mimi niangalie, huenda itakuwa sasa hivi haonekani. Unapoulia mara pili unashindwa kujitawala. Ndicho kilichomtokea Daudi, akaingia kwenye uzinzi. Hawa wainjili wasema hapana, huyu mwanamke si wa kumtazama mara mbili huyu. Tumemuona mara moja inatosha. Ile wanainama wanaendelea kusoma neno la Mungu na kusema kwamba yupo Yesu, Yesu ni pendo, Yesu anapenda watu wote. Yule dada akasema, tulieni kidogo, nisubirini kidogo. Akaenda ndani. Anaporudi wakiwa na hofu, hawajui nini kinatokea, Wakakuta tayari amebadilisha mavazi. Haleluya! Kwa hiyo hii inatutia moyo wa kwamba tupeleke habari njema bila kubagua aina ya watu, bila kubagua muonekano wa mtu. Wapo wengine mionekano yao ni mibaya, ni kwa sababu hawajakutana na Yesu. Wakikutana na Yesu wanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Somo letu la leo lina kichwa kinachosema kutunza Sabato. Kutunza Sabato. Na leo tunakwenda kupata uzoefu wa watu wawili, Hiskin na Ellen Misa. Hiskin na Ellen Misa ambao ni viongozi katika idara. Huyu Hiskin ni kiongozi mwenza wa idara ya uwakili katika makao makuu ya kanisa, na huyu Ellen Misa yeye ni msaidizi wa mwenyekiti katika majukumu mbalimbali pale General Conference. Ndio ambao wametuandalia somo la leo, kutunza Sabato. Sabato ni siku ya saba. Sabato ya siku ya saba ni kipande maalum cha wakati kilichoitwa kusimamia. Kipande muhimu cha wakati tulichoitwa kukisimamia. Sabato ni muhimu kurejea jinsi ya kutumia masaa. Tunapozungumzia habari ya Sabato, lazima pia turejee kuangalia umuhimu namna ya kutumia masaa ya Sabato, masaa matakatifu. Kwani unapokuwa umejua kuyatumia vizuri masaa matakatifu, matokeo yake ni mazuri, matokeo yake tunakwenda kuwa na ustawi mzuri. Kwa leo tutaangalia juu ya Sabato, hasa katika swala zima la utunzaji wa Sabato. Hebu tuone uzoefu wa wapendwa hawa. Hiskin anasema ya kwamba wakati anaandika makala hii, anaandika somo hili, mawazo yake yalikuwa yakitembea tembea na kuambaambaa mbali kabisa, yakirejea nyakati nzuri alizokuwa nazo akiwa mtoto mdogo nyumbani kwa wazazi wake. Anasema hasa jinsi walivyotunza Sabato takribani nusu ya karne iliyopita. Anasema nilibarikiwa kupata uzoefu wa nyakati za ajabu katika namna tulivyojiandaa kwa ajili ya mianzo ya Sabato. Tulikaribisha na kusherekea hiyo mibaraka ya siku hiyo maalum ya Sabato. Huu ulikuwa ni utaratibu wa Sabato nyumbani nikiwa mtoto mdogo, ndivyo anavyosema Hiskin. Nikiwa mtoto mdogo. Siku ya Sabato hapakuwa na kupiga pasi kabisa. Leo kuna watu tunajaribiwa kupiga pasi siku ya Sabato, lakini huyu anasema kwamba nyumbani kwao siku ya Sabato kulikuwa hakuna kupiga pasi kabisa. Siku ya Sabato kulikuwa hakuna kufua nguo wala kuosha vyombo wala kupika. Uzoefu wa Hiskin nyumbani kwa wazazi wake. Ijumaa kabla jua halijazama, kila kitu kilikuwa kimeandaliwa, kama vile kunyosha nguo. Nguo zote zilikuwa zimeshanyoshwa tayari, nguo za kuvaa. Lakini pia viatu vyote vilikuwa vimeshang'arishwa tayari. Vyakula vyote vya Sabato, yani kabla jua halijatua, vilikuwa vimeshaandaliwa. Leo utasikia mchungaji, nitaandaaje? Mi sina uwezo. Mimi uwezo wangu ni ugali. Lakini Mungu anafahamu. Maandiko yanasema kama Mungu hadhihakiwi, anatufahamu tulivyo kuliko sisi tunavyodhani.
Ina maana kama kweli chakula chako ni ugali tu, hauna namna, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kumbuka, Mungu anakuhukumu wewe kama wewe, atamhukumu Pastor Kikiwa kama Pastor Kikiwa. Kuna mambo ambayo tunaweza tukayafanya watu wawili, mmoja akawa ametenda dhambi na mwingine akawa hajatenda nini dhambi, kulingana na mazingira aliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anatueleza uzoefu wake huyu Hiskin akiwa nyumbani kwa wazazi wake, chakula kilikuwa kinapikwa jioni. Hata hiyo maandiko yanasema kwamba siku ya Sabato ni siku ya kutokosa vile vilivyoandaliwa, ni siku ya kupasha. Hiskin anasema hivi, jua lilipokaribia kuzama mashariki, baba yangu alitukusanya wanafamilia wote sebuleni. Yaani maana yake tayari vyakula vimeandaliwa, viatu vimepigwa pasi na vimeng'arishwa, nguo zimepigwa pasi. Baba anawaita watoto wote waje sebuleni. Hapo kumbuka, jua linapoelekea kutua mashariki. Anasema tukakaa na kuimba nyimbo kadhaa zinazohusu Sabato. Ikumbukwe kote Sabato ya Bwana, salama tumepita safari ni juma hii, na nyingine nyingi. Anasema walikuwa wanaimba nyimbo zinazohusu Sabato. Anasema tukasoma Biblia, tukakariri baadhi ya mafungu, na hatimaye baadhi wakaomba, na mwisho tukamalizia na sala ya Bwana kwa pamoja. Ulikuwa ndio utaratibu wa familia ya baba na mama mzazi wa Hiskin kila inapofika siku ya sita ya juma. Ulikuwa ndio utaratibu wao. Baada ya hapo, mara baada ya sala ya Bwana, tulisimama katika mduara na kushikana mikono wanafamilia wote, tukitakiana Sabato njema yenye furaha. Tulikuwa tuna maneno haya ambayo tulikuwa tunayasema. Anajaribu kukumbuka Sabato njema, Sabato, kuhusu kudumu kwa Sabato na ushauri wa utendaji kuhusu namna ya utunzaji wa Sabato. Mungu ametupatia siku zote sita za kufanya kazi, akazuia siku moja kwa ajili yake. Hii inatakiwa kuwa siku ya mibaraka kwetu, siku tunayopaswa kuacha shughuli zote na kuelekeza mawazo yetu kwa Mungu wa mbinguni. Siku moja, siku moja. Ninawapenda baadhi ya watumishi wa serikali, nawapenda baadhi ya wafanyabiashara, nawapenda baadhi ya wajasiriamali wadogo wadogo. Ikifika siku ya Sabato anakuwa na namba nyingine ya mawasiliano na watu wa kanisani. Kuna baadhi ya biashara ni ngumu, utajikuta tu unasumbuliwa, unapigiwa simu, aise, hapa kuna jamaa anataka mzigo wa milioni 100. Unaweza ukajaribia, Mungu, pale Jangwani SDA wanataka pesa ya talazo, hapa kuna milioni 100. Ng'ombe ametumbukia kwenye nini? Kwenye shimo. Kumbe wewe ndio unayemtumbukiza. Hello. Wakati nafanya masters yangu ya human resource, nilikuwa na profesa mmoja. Profesa hatari sana, alituokoa. Profesa wa kwanza aliamua kutupatia mitihani, akaitangaza itafanyika siku ya Sabato. Ghafla tukasikia anatuambia nimepata msiba, kwa hiyo nimekabidhi somo langu kwa profesa fulani. Hautakiwi useme haleluya haleluya mtu akifiwa. Huyo profesa aliyekabidhiwa akafika akasema, kwanza mimi ni Muadventista Msabato, Namba 2, mtihani wangu hautafanywa siku ya Sabato. Kumbuka tulitangaziwa mtihani, waliyetoka amesema siku ya Sabato, amefiwa sasa. Na mimi kama nilikuwa kiongozi wa darasa. Nilikuwa kiongozi wa darasa. Nimehangaika. Profesa akasema sikiliza, Mungu amesema mkamate sana elimu, usimwache aende zake, mshike. Unapomshika manake ukiona anakimbilia siku ya Sabato wewe unamshika huko huko. Chezea maprofesa wewe. Akamwambia mshike huko huko, amekimbilia Jumamosi, wewe mshike tu, kakimbilia Jumapili mshike. Usimwache aende zake. Nikamwambia sawa, mimi sitafanya mtihani. Tulikuwa tunasoma na mchungaji Baravuga, naye akasema na mimi sitafanya nini? Mtihani. Tulikuwa na mchungaji mmoja yuko NTC kule. Tulikuwa wachungaji kama watatu hivi. Na baadhi ya waumini wakasema sisi hatufanyi mtihani. Kumbuka mtihani wa masters mwisho grade upate B baba. Chini ya B kwa masters umefeli. Maana yake tulikuwa tumekubali kufeli hiyo kozi, tuje tuirudie tufanye sapu. Ndio ghafla Mungu akatengeneza njia. Haleluya. Haleluya. Profesa huyu wa pili akatangaza akasema, sasa sikiliza, somo langu sio tu hamtafanya mtihani siku ya Sabato, lakini somo langu haupaswi kujisomea siku ya Sabato, hata kama sio msabato. Ukijisomea shauri lako utafeli. Akarudia tena, nawaomba kesho usijisomee somo langu, soma masomo mengine. Ukijisomea tu unajiandaa kufeli. Haijalishi wewe ni msabato au sio msabato. Kesho ni sabato ya Bwana kwa ajili ya wanadamu wote. Nikasema hii kali. Basi bwana mtihani akawaambia Jumapili tunaweza kufanya mtihani, tuwaulize wanaoenda kusali, kwa sababu Jumapili ni siku ya kusali na kufanya kazi, Jumamosi ni siku ya kusali na kupumzika. Tuwaulize wa Jumapili watuambie muda ambao watatoka kwenye ibada. Mtihani tukafanya siku ya Jumapili. Baada ya kumaliza akatoa vipeperushi, kila mmoja alikabidhiwa masomo, yalikuwa ni ya sauti ya unabii, na akasema usitupe kama hutaki. Yani unapomaliza mtihani anakupa, unatoka nayo. Kama hutaki kampe mtu mwingine, ila usitupe. Ukitupa mimi nimelipia. Halo. Na mimi nilikuwa namfahamu profesa, akanitonya, usijitambulishe kwamba unanifahamu, kausha. Na mimi pia nikapewa somo langu. Bwana Yesu asifiwe. Ile kozi, darasa lile tulifaulu sana. Mmoja alikuwa Muislamu akaniambia, kweli Jumamosi sikusoma na A. Haleluya. Haleluya. Wapendwa, lazima tuelewe ya kwamba Bwana ametupa siku 6 zinatutosha. Haleluya. Yaani wafanyabiashara siku 6. Unajua mimi wanawapenda sana Waislamu. Muislamu ukifika saa 7 kasoro dukani, hata kama unakwenda kununua vitu vya milioni 200, mnakutana pale mlangoni, anafunga mlango, nisubirie nikaswali. Bwana Yesu asifiwe. Katika hilo wamemheshimu Mungu. Haleluya. Njoo kwetu sasa wa Advento. Bwana atuokoe. Nabii anasema, lakini wakati tunapoabudu hatutakiwi kuwaza kuhusu maudhui ya kazi za kila siku. Hatutakiwi kuwaza kuhusu maudhui ya kazi za kila siku. Hapo ndo penye mtihani. Yaani kama ni mwanafunzi Usiendelee kukalili kichwani formula. Archimedes principle. Kama ni mfanyabiashara, usiendelee kupanga mikakati kwamba jua likitua tu kuna hiki kuna hiki. Tulia kabisa. Ndio ushauri wa Mungu kupitia Nabii Ellen G. White. Anasema Sabato ya Bwana inapaswa kuwa mbaraka kwetu na watoto wetu. Wanatakiwa kuiona Sabato kama siku ya furaha, si ambayo Mungu siku ya furaha ambayo Mungu ameitakasa. Kwa hiyo wao pia wanatakiwa kuichukulia hiyo siku ikiwa kuichukulia hiyo siku ya Sabato katika mtazamo mzuri. Wazazi wanatakiwa wawasaidie watoto wao katika swala hili, wapate muda wa matembezi siku ya Sabato. Siku ya Sabato ni siku ambayo familia inaweza ikatoka baada ya zile program za mchana, ikatoka kufanya matembezi, kuwafanya watoto wafurahie watoto. Na matembezi haya yanaweza yakaambatana kutembelea maeneo fulani fulani. Wa fipa wa Ulaya wanasema nature, kuangalia uoto wa asili, nature. Unaenda na watoto unawaonyesha namna maua yanavyofunguka, miti ikiyumbishwa yumbishwa na upepo, miba katikati ya miti, jambo ambalo linawafanya watoto wajifunze juu ya uumbaji. Unawaambia vyote hivi viliumbwa na siku ya saba Mungu alipumzika. Ushauri wa Ellen G. White katika utunzaji wa Sabato, anataka siku hiyo watu wapumzike na kuitakasa, na pumziko lao watafakari juu ya Mungu muumbaji. Kwa namna hiyo wazazi watasiliba masomo yao ya maagizo kwa watoto wao. Kusiliba, yani watafanya kama vile kushindilia masomo yaendelee kuingia ndani ya akili za watoto wao, ili kwamba wakati hawa watoto wakitazama maumbile ya asili waendelee kutafakari juu ya muumbaji ambaye ni Mungu mkuu. Mawazo yao yatachukuliwa na maumbile ya asili na kuelekeza katika mwanzo wa uumbaji. Hapo ulimwengu wetu ulipoumbwa, wakati misingi ya Sabato ilipowekwa, hapo wana wa Mungu walipoimba pamoja kwa furaha. Haya ndiyo masomo ya kuwekeza katika fikra za watoto wetu. Sabato sio wakati wetu, bali ni wakati wa Mungu. Ni lazima tutunze Sabato kwa uaminifu na kwa kumpatia Mungu muda wa Sabato, maana ni wa kwake, ni muda mtakatifu, ni ishara kwamba Mungu ni muumba na sisi tu viumbe vyake. Jambo hili lisitoke kwenye fikra zetu vizazi vyote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ni lazima wazazi tutengeneze mazingira ya kuwajengea watoto kuielewa Sabato katika mtazamo chanya. Na ndio maana maandalizi yanatakiwa yaanze toka siku ya kwanza ya nini? Ya juma. Vile vitu vizito vikubwa viandaliwe mapema. Bwana Yesu asifiwe. Na katika hili kina mama huwa tunawahurumia sana. Inapoingia Sabato akina mama wanakuwa bize. Kama kuna siku ambayo kina mama wanachoka ni siku ya Sabato. Kina mama anasema uongo? Choka sana.
Na hata shule ya Sabato watachelewa tu. Wababa utakuta ndio wanawahi darasa la nini? La walimu. Mtaona Jumamosi hii idadi ya wababa na wamama kwenye darasa la walimu. Kwa nini? Maandalio hayakufanyika mapema, yote yamefanyika siku ya nini? Ya Sabato. Hivyo Sabato haiwi ya baraka kwa mama. Hili jambo tulifanyie matengenezo. Kama inatokea kuna dharura, dharura hiyo iwe dharura ya mama, iwe dharura ya baba. Maana yake baba na mama tusaidiane ili kumaliza maandalio mapema. Bwana Yesu asifiwe. Sio mmoja ametulia utafikiri ndio bwana wa Sabato, kumbe bwana wa Sabato yupo, wewe ni bwana wa mke wako. Haleluya. Unajua napenda kuambia wanawake nyewe mna mabwana wawili, bwana mvaa suruali na bwana wa mabwana. Na hilo ndio ulijue kabisa. Yaani kama umeshindwa kulielewa hilo utapata tabu sana kwenye ndoa. Na siku zote bwana huwa haagizwi. Bwana huwa haagizwi. Wewe agiza tu, utakufa na pressure. Sasa Bwana wa mabwana ameagiza ya kuwa Sabato itunzwe kwa namna hii ambayo Ellen G. White ameelekeza. Jukumu letu kama wanawake ndani ya kanisa, hata mzee Magogwa ni mwanamke. Haleluya. Mzee Magogwa, unataka kukasirika baba mkwe? Si hata wewe yule Yesu unamuita Bwana. Sasa utamuitaje Bwana kama na wewe ni Bwana? Utakufanya Yesu kuwa shoga. Akisha kuwa Bwana, sisi wote ni nani? Wanawake. Haleluya. Maana yake anapoagiza tunapaswa kutii. Shetani leo kachezesha akili za watu. Wametokea watu ambao wamechukua nafasi ya Bwana, eti wakaibadili Sabato kutoka Jumamosi wakaipeleka Jumapili. Wengine wameibadili Sabato kutoka Jumamosi wameipeleka Ijumaa. Wengine wameibadili Sabato kutoka Jumamosi wamepeleka Jumanne. Yani wameamua kuwa mabwana. Na kanuni ya Bwana, huyo mke wake anatakiwa apelekwe kwa bwana wake. Ina maana kama wewe unayenitazama kupitia Chagua Ukweli Online TV umeamua kumfuata Bwana ambaye ni mwanadamu, jaribu kupeleleza kwao ni wapi, ndio mbingu yako itakapokuwa. Lakini Bwana wa mabwana ambaye amezungumza katika Mathayo sura ya 15 ukianzia fungu la 7 ukija mpaka fungu la 9, anasema wameiacha sheria nao wananiheshimu kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali nami, nao waniabudu bure, wakifundisha mafundisho yaliyo maagizo ya wanadamu. Huyu Bwana wa mabwana hataki mtu ajiamlie au kanisa lijiamlie namna ya kuabudu. Yule anayeabudiwa ndio anatakiwa atoe maelekezo namna ya watu kumwabudu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana wa mabwana. Sasa nyie kina mama, Mungu tuwasaidie wanawake wanaweza kukutana na bwana mvaa suruali ambaye akili yake anaijua mwenyewe. Sasa hapo ndipo unatakiwa upime. Unaanza kwanza ya Bwana wa mabwana ambaye ndio Bwana pia wa mume wako, ndipo nakuja Bwana mvaa nini? Suruali. Bwana Yesu asifiwe. Usije ukaniambia unajua mimi mume wangu wewe ni mwanamke, una mbinu nyingi za kufanya mume wako akuelewe. Halo, zitumie utaeleweka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua ni vigumu mwanamme hana mbinu nyingi za kufanya aeleweke kwa mwanamke. Mbinu ya mwanamme ni hela tu. Mwanamme ukiwa na hela za kutosha umemaliza. Ukiwa na hela, oh, kakijana kamoja kalikuwa kamechumbia binti. Binti akasema ngoja nikajifikirie. Ukiona hayo majibu tunaenda kujifikiria, kagua mifuko yako, kuna hela? Yaani binti ajue kabisa una hela, eti umemchumbia akwambie nikajifikirie. Ukichumbiwa na mwenye hela una haja ya kujifikiria. Ni kusema tu sasa nimekubali, twende kwetu ukajitambulishe, tena mapema sana.
Wasije wakaja wengine wakakutoa. Kalika kijana kakanipigia simu, mchungaji niombee, niko kwenye kipindi kigumu sana, nasubiria majibu. Majibu gani? Nikajua huenda anaomba kazi. Kina dada msitusumbulie vijana. Tafia ameenda kufanya interview. Baadaye binti kwanza kumpa jibu, alipofuatilia ndo akamwambia, yani mimi niseme tu kweli, mimi nakupenda, lakini nilipoenda nyumbani nilipomwambia baba na mama, wamekataa. Kwanza wamesema si kabila lenu hilo. Alafu we mfupi. We mfupi. Mambo yakaishia hapo. Shemasi mkuu, usione vijana hawaoi, huo unakaa nao wanapitia changamoto eti mfupi. Baada ya muda ananiambia, mchungaji, nimeumia sana kwa sababu nimeshuhudia ndoa, yule binti ameolewa na mwanamume mfupi kuliko mimi. Nikamuuliza, kwani yukoje? Ana duka pale Kariakoo. Afu wewe? Mimi nipo tu mchungaji, napambana na maisha. Nikasema okay, kumbe ufupi unaweza ukarefushwa na nini? Ukarefushwa na nini? Bwana Yesu asifiwe. Kina mama tuseme ukweli, mme wako akawa na hela za kutosha, yaani wewe ukikohoa tu umepata hela, hata likiwa la ajabu ajabu, utaondoka hiyo nyumba? Kina mama semeni moyoni, utaondoka? Hatoki mtu. Sifa ya mwanamume sio sura, sifa ya mwanamume ni hela. Bwana Yesu asifiwe. Wanaume tutafute hela. Yaani kuna baadhi ya migogoro mama asemi tu, issue ni kwamba baba umefulia, baba umefanyaje? Wanaume tutafute hela, Mungu atusaidie tuzisake hela. Haleluya. Kuna akina mama wahuni sana, lakini anakwambia naomba tafadhali, tafadhali mume wangu asije akajua, asije akaniacha. Yaani anaenda nje ya ndoa, sawa, lakini anajitahidi mume wake asije akajua akafanyaje. Kuna nini anachokitaka kwa mume wake? Fuatilia vizuri. Kuna hela. Hello. Lakini mwanamke uwe na hela, uwe hauna hela, ukijua kutumia macho vizuri pamoja na sauti, kesi imefanyaje? Kesi imefanyaje? Macho na sauti. Kesi za watoto mabinti wa kazi Dar es Salaam nyingi, unakuta binti wa kazi anaolewa na baba wa nyumba. Hamjasikia hayo? Kwa nini? Baba pole, anampokea begi, sauti nyembamba. Usiongee na besi na kwa mume wako utapata tabu sana. Pole, maji tayari. Jana amesema, hivi kama huyu ni house girl anafanya hivi hivi akiwa mke. Jambo la ajabu pia akiwa mke anakuwa mbaya kuliko yule wa kwanza. Yaani sijui kwa nini nyie kina mama nyinyi. Mungu awasaidie. Sabato. Kwa siku ya Sabato, ili maandalio yaende vizuri wapendwa, na furaha ya Sabato iwe upande wa mume na upande wa mke na watoto, ni lazima maandalio yaanze mapema. Tuone baadhi ya faida ya kutunza Sabato. Ni kwa nini mtazamaji utunze Sabato? Ni kwa nini? Namba 1, unapata furaha katika Bwana. Furaha katika Bwana. Katika hili wanandoa mtakubaliana na mimi. Mwanamke ambaye anakubali maagizo ya mme wake anakuwa na furaha. Yaani mwanamume ukimkubalia kubalia hivi unaweza ukashangaa akaenda akakopa, atakukopa ukashangaa amekununulia baskeli, kakununulia bodaboda, kakununulia bajaji, kakununulia gari. Nimeshawahi kushuhudia mwanamume ambaye hana gari akapata kamchepuko, akasema baby, yani mimi kule kazini yani watu wote wana gari. Akamwambia tulia, nitakununulia. Jana likaenda likakopa, likamnunulia mchepuko, lenyewe halina gari, mke wake hana gari. Ndio maana maandiko yanasema azinie na mwanamke hana nini? Hana akili kabisa, chizi. Wapo wanawake wamejengewa nyumba, nyie hamjui. Anajengewa nyumba ya maana kuliko nyumba alionayo mwanaume na mke wake nyumbani, na matoto yanahangaika. Hamjawahi kuwaona.
Fuatilia wale kina mama wa mchepuko wanafanyaje? Sauti nyororo ya kinyenyekevu ya utiifu, macho kama vile wamelala. Kina mama nyewe ni walinzi, nawapa mbinu za ulinzi. Haleluya. Mama mchungaji Bahati Mlozi, ukimpigia kwa WhatsApp video ile unavua miwani, unaongea na mume wako amevaa miwani. Bwana Yesu asifiwe. Wapenda, ni mambo madogo madogo lakini yana nguvu sana kwenye mahusiano. Ni madogo madogo tu ila yana nguvu sana. Bwana atusaidie. Ni kweli unaweza kuambia mchungaji, kuna wanaume wengine hata ufanyeje. Ndio, kuna wengine wana mapepo, wenye mapepo pia wapo. Funga na kuomba mapepo yatoke. Kuna mwanamke anaweza akahangaika akafanya mema yote, lakini janamume bado linatoka tu. Janamume bado wapo pia, hayo ni mapepo. Kemea katika jina la nani? Jina la Yesu. Kwa hiyo jambo la kwanza tumesema unapotunza Sabato unapata furaha katika Bwana. Sababu yeye amesema hivi katika kitabu kile cha Isaya 58 fungu la 13 na la 14, Bwana amesema kama ukigeuza mguu wako usiharifu Sabato, usifanye anasa yako siku ya utakatifu wangu, ukiita Sabato siku ya furaha na siku takatifu ya Bwana yenye heshima, ukiitunza, ukiitukuza kwa kuto kuzifanya njia zako mwenyewe, wala kuyatafuta ya kupendezayo, wala kusema maneno yako mwenyewe, ndipo utakapojifurahisha katika Bwana. Nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Sabato ni siku ya furaha. Unapoitunza unakuwa ndani ya furaha ya Bwana wako. Mungu ameahidi kwamba atatufurahisha katika Bwana siku ya Sabato. Bahati mbaya kwa baadhi yetu, watu wengi, Sabato imekuwa ni mzigo, siku isiyokuwa ya furaha kwa sababu ya mazuio mengi yaliyowekwa na wanadamu. Achana na mazuio ya wanadamu, sikiliza maelekezo ya Bwana. Mazuio mengi. Mazuio hayo ni pamoja, ikiwa ni pamoja na sheria za Sabato. Kuna kanuni nyingi karibia 1521 ambazo zimewekwa kipindi cha Agano la Kale, ziliwekwa zinazohusiana na Sabato, ambazo zinaifanya Sabato iwe siku ya huzuni. Eti urushe jiwe litakapoishia utembee mpaka hapo. Mambo mengi ambayo Yesu akisema haya sikuyaagiza mimi, haya ni ya mwanadamu. Haya. Kwa nini tutunze Sabato? Faida namba mbili, Sabato ni chanzo cha ustawi. Sabato ni chanzo cha ustawi. Kuna rafiki yangu mmoja anaitwa Lawena. Wanapenda kumuita kule Mbeya kule Chunya, baba mzazi, baba. Baba. Niliwahi kumtembelea kule, nilikuwa na semina fulani, ikafika siku ya Ijumaa akafunga duka. Kufika siku ya Jumamosi jioni akafungua duka. Nilikuwa nimepangwa na kanisa kulala pale kwake. Jioni kulikuwa kuna foleni ndefu, utafikiri hakuna maduka mengine. Wanasema tunamsubiria msabato atakapofungua duka lake. Wapendwa, kuwa watiifu kwenye kuitunza Sabato kutatuletea pia ustawi wa kiuchumi, ustawi katika familia, ustawi katika nyanja zote. Amri ya Sabato inaandamana na ahadi za Mungu, ahadi za ustawi. Isaya 58 fungu la 14. Isaya 58 fungu la 14 inasema hivi: ndipo utakapojifurahisha katika Bwana, nami nitakupandisha mahali pa nchi palipoinuka, nitakulisha urithi wa Yakobo baba yako, kwa maana kinywa cha Bwana kimenena hayo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ikiwa Sabato tutaitunza vizuri, Ikiwa tutatunza Sabato kwa uaminifu, Mungu atatufanyia mambo makubwa, ni pamoja na kutuinua, kutufanikisha. Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 13 inasema, Kumbukumbu la Torati 28 fungu la 13 inasema, Bwana atakufanya kuwa kichwa. Yaani katika biashara zako utakuwa kichwa, katika mashamba yako utakuwa kichwa, katika elimu yako utakuwa kichwa. Anasema wala si mkia, nawe utakuwa juu tu wala hui chini, utakapoyasikia maagizo ya Bwana Mungu wako ni kuagizayo hivi leo, kuyaangalia na kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka mwaka 2003 nikiwa mchungaji mtaa wa Igoma, mmoja kati ya makanisa yangu alitokea kijana mmoja aliyepokea Injili akiwa mtumishi wa kiwanda cha Coca-Cola, mtumishi wa ngazi ya juu sana, akitoka meneja anafata yeye, na alikuwa ni mtaalamu wa tehama, na wakati huo wataalamu wa tehama walikuwa wachache. Akafanya miezi ile ya maangalizo kwanza ili aje aajiriwe. Unapofika muda wa kuajiriwa, anaambiwa ili uajiriwe, saini ya kwamba utafanya kazi na siku ya Sabato. Saini. Na bahati mbaya aliyekuwa anataka amsainishe hakufahamu huyu kijana wa watu, kumbe naye aliwahi kuwa Muadvento. Sasa baadaye alipoona kijana amesema hivi, mimi siko tayari kusaini, kama mtaki nipo tayari kuacha nini kazi. Yule bosi akamuita tena, akamuonyesha mafao yake anapokwenda kuajiriwa. Kipindi kile ilikuwa nakaribia kwenye 400,000 mshahara. Mimi nilikuwa na degree ya kwanza ya uchungaji, mshahara wangu ulikuwa shilingi 70,000 kabla ya makato. Hivi mnanielewa? Mshahara wangu shilingi 70,000 kabla ya nini? Ya makato. Yeye anaambiwa atalipwa shilingi 400,000. Akasema pamoja na 400,000 siwezi. Kumbuka ni muumini mpya tu, amehubiriwa akaelewa. Siwezi nikakubali kuiharifu Sabato ya Bwana Mungu wangu. Yule jamaa akadhania ni utani. Akamwambia nenda kaandike barua. Akaenda kuandika barua. Na washukuru sana, niko tayari kukitumikia kiwanda chenu, lakini nitakuwa nafanya kazi siku ya Jumapili. Kwa kazi zote za Jumamosi mimi nitazifanya Jumapili. Naomba mnitafutie mtu ambaye tutakuwa tunabadilishana. Pembeni hapo wakaanza kumfuata watumishi, we mzima kweli? Kumbuka ndio msomi kweli, we mzima kweli? Tunatafuta hizo hela zako, tunatamani sana, wewe vipi? Akasema unajua uzima inategemea na mtazamo wako. Kuna mtu uzima wake avute bangi, atulie kwenye jiwe, aseme hapa niko South Africa. Oya, tumefika South Africa, ndege ndio imetua. Ndio uzima wake. Mimi uzima wangu ni kuyafanya mapenzi ya nani? Ya Mungu. Mwisho sasa ndipo yule bosi akamuita akamwambia, unajua na mimi pia ni Muadvento. Hivi hapa nimetulia hapa, ninasubiri dalili zikikaribia karibia za kuja kwa Yesu na mimi nitatoka. Hebu tupige hela kwanza. Tupige hela kwanza, tukiona dalili zimekaribia tutatoka. Akamuuliza, unajuaje kama je ukifa kabla ya kuja kwa Yesu? Akamwambia mimi siko tayari. Yule kijana kweli alitolewa kazini. Alipotolewa kazini, aliponisimulia, nikaongea na South Nyanza Conference, akapata kazi pale. Sasa kazi anayoipata, manake kanisa hili mchungaji ndio bosi, unajua Ili kanisa mchungaji ndio bosi. Manake mshahara anaopata ni mdogo kuliko ninaopata nani? Mimi.
Lakini akaniambia, mchungaji, ninajisikia amani. Baadaye nikamshauri, kwa sababu ni mtaalamu wa tehama, atengeneze miradi ya online, atengeneze networking ili awe anapata kazi za kutatua matatizo ya watu ya kwenye makompyuta na kwenye mavyo. Maana alikuwa mtaalamu wa kutengeneza software zamani kabisa, wataalamu wa mwanzo mwanzo. Baadaye akaambia mchungaji, kwa alipoanza ananiambia kwa mwezi alikuwa anapata 500,000, 600,000. Na ametulia nyumbani tu hivi. Anatengeneza makampuni mengine yako Kenya, anatengeneza makampuni mengine si yako wapi. Maki mambo ya tehama, unaweza ukatengeneza kompyuta ya mtu, wewe uko Sumbawanga, kompyuta iko Dodoma, na mwenye kompyuta yuko wapi? Dodoma. Unatengeneza kompyuta yako ukiwa wapi? Ukiwa Sumbawanga. Akimaliza anakurushia hela kupitia M-Pesa au kupitia nini. Maisha yakaenda. Najaribu mtazamaji kukuonyesha ya kwamba kuna baraka, lakini uitunze Sabato kwa uaminifu. Haleluya. Kwa nini hatubarikiwi? Hatuitunzi kwa uaminifu, tunatunza na huku tunahuzunika. Yaani leo bwana nimepoteza kweli, dili limenipita, dili limenipita. Hautabarikiwa. Kwa nini utunze Sabato? Kufurahia uumbaji. Sabato ipo kwa ajili ya kupambana na mafundisho ya uongo ya kwamba dunia, ulimwengu umetokana na uibukaji. Sabato ipo kwa ajili ya kukanusha mafundisho ya kwamba mwanadamu wa kwanza alikuwa nyani akainuka kidogo kidogo. Sabato kwa wewe unaenda kufurahia uumbaji, unapinga ya kwamba babu yako sio nyani. Unapoikataa Sabato unatangaza ya kwamba babu zako na mabibi zako ni ngedere. Wapendwa, maumbile ya asili ni kitabu cha pili kinacholeta elimu juu ya Mungu. Ellen G. White anaandika kuwa viumbe vya asili ni wahudumu wa kimya kimya tuliopewa. Wahudumu wa kimya kimya tuliopewa watufundishe ukweli wa kiroho. Wanazungumza nasi kuhusu upendo wa Mungu na kutangaza hekima na ubunifu wa msanifu mkuu, yaani Mungu. Hii unaisoma katika kitabu kinaitwa Adventist Home ukurasa 146. Pumziko la Sabato linatupatia fursa maridhawa na ya familia yote ili kupata muda wa kwenda katika maeneo mbalimbali kuona uumbaji wa Mungu ukiwa umezungukwa na vitu vilivyotengenezwa na wanadamu ili kufikia ufunuo wa asili. Tunaweza kufurahia kazi ya uumbaji na namna anavyowajalia wanadamu kwa kuitunza Sabato. Kama kwa namna hiyo, siku ya Sabato inatukumbusha kila mara nafasi yetu kama mawakili wa Mungu. Shughuli zifuatazo zikifanyika siku ya Sabato mchana zinaweza kutuunganisha na muumbaji wetu. Shughuli zifuatazo zinafaa kufanyika Sabato mchana. Namba 1, kutembelea maeneo yenye wanyama au bustani zenye uzuri wa asili na kuwa na masomo ya Biblia pale. Mnaweza mkaondoka kama kanisa lote, kama kuna sehemu ina eneo kama hilo, mnafika mnaangalia, baadaye mnakuwa na mafundisho. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la pili, kukaa ufukweni. Huko hamna ufukwe mpaka kwenda Kalambo kule ufukweni, kama mpo jirani na ziwa au bahari, na kusikiliza uzuri wa maji yanayogongana na kutoa sauti. Unasikiliza. Baada ya muda mnasoma neno, mkimaliza mnarudi. Haleluya. Kutembelea milima, mahali ambapo hewa imetulia, hiyo pia ni jambo jema siku ya Sabato. Kwenda matembezi ya asili ukichukua darubini ili kuitumia kutazama ndege. Mnafika sehemu fulani na familia yako, unakuwa darubini unacheki ndege ile kwamba unavuta, hii imekuja karibu.
Yote hayo ni mema kufanya siku ya Sabato. Kutandika blanketi na kuanika ili kupata vitamini D inayohitajika mwilini. Yaani unatandika, mnafika mnakaa sehemu. Unajua Tanzania tunajua kuna maeneo jua hawana. Hello? Yaani hii vitamini D tunayo sisi tunaichezea huku. Siku ya Sabato unaweza kutoka, kajua kanapotoka mnapumzika, mnapata vitamin D. Wapendwa, kuchunguza na kuingiliana na maumbile ya asili kutaongeza shauku ya kutunza Sabato na furaha, hasa kwa familia, hasa kwa watoto. Watoto watafurahia sana, watatamani tena Sabato ifike ili wapate fursa hiyo. Jioni leo Bwana anatutaka tukumbuke ya kwamba Sabato ni siku yake, wala sio siku ya mwanadamu. Sabato. Sabato anatutaka tujiandae, tuiandae Sabato mapema ili utunzaji uweze kuwa sio kama mzigo. Ili tuweze kufurahia Sabato lazima tuiandae mapema ili siku ya Sabato tusiwe na uchovu. Watu wengi siku ya Sabato wamechoka, wamechoka, na ndio maana mchana huwa hawarudi, wanaenda kulala. Nukuu ya leo, huu yani Sabato, huu ni urithi ambao umewaachia wazawa wangu baada yangu waufuate. Kwamba Sabato na utunzaji wake ni urithi ambao yeye mwandishi wa somo letu la leo amewaachia wazawa wake, yani watoto wake, na wale watakaofuata waweze kuufuata. Kwa lugha nyingine, wewe pia mtazamaji, hebu ona, chukua nafasi, Sabato ifanye kuwa urithi kwa watoto wako, ili watoto wako pia waweze kurithisha watoto wao. Pumziko la Sabato linatupatia fursa maridhawa ya familia zinazoishi katika ulimwengu wa kufukuzana na shilingi, ukiwa umezungukwa na vitu vilivyotengenezwa na wanadamu ili kufikia ufunuo wa asili. Yaani ulimwengu wa kutafuta shilingi. Bila Sabato familia haiwezi kuwa na furaha. Bwana anatutaka tuitunze Sabato. Bwana Yesu asifiwe. Karibuni katika muda wa maombi. Kama kuna jambo la kuombea, namba moja, Mungu atukumbushe utunzaji wa Sabato. Yaani leo tumelahisisha. Tunaitwa Waadventista wa Sabato, lakini hatuitunzi Sabato kama Bwana alivyoelekeza. Mungu atusaidie. Karibuni kwa ajili ya mapendekezo ya mambo ya kuombea. Tutaendelea kuombea afya ya Furahia ili Bwana aweze kumpatia furaha kama lilivyo jina lake. Tutaendelea kuombea utaratibu wa kumalizia tarazo katika kanisa hili ambalo nilikuwa namwambia mzee wa kanisa ya kwamba hili likikamilika tu hatuwezi tukakosa watu kama 100 hivi au 200 wanaoweza kuanzisha kutoa pesa ili tuweze kuleta satellite irukie kutokea wapi? Hapa hatukosi. Nilimwambia mzee Magogo, wewe mwenyewe una shida, sema mimi naweza. Nikamwambia hata mimi naweza. Tukijipanga kwa miaka 2 au 3 tunakosa hela. Kanisa limalizike, satellite moja itokee hapa duniani kote. Haleluya! Inawezekana? Haiwezekani? Inawezekana. Yaani ukisema sasa Mungu nisaidie, kwa miaka hii miwili nitatoa milioni 2, nitatoa milioni 1. Na hiyo unaigawanya kila mwezi, unapunguza kila mwezi, unafanyaje? Jamani, hautamaliza milioni 1 kwa miaka 2 au milioni 2 au 500,000 kulingana na uwezo wako, au 200,000 kulingana na uwezo wako, au 100,000 kulingana na uwezo wako. Nawaambia Jangwani inawezekana.
Haleluya. Ninawaombea sana siku moja unabii huu utimie, satellite iruke kutokea hapa. Tutaomba Mungu atupe hela, akitupa hela tuzitoe kwa ajili ya kumalizia kanisa. Jambo jingine, tuombee mikutano ya session ambayo itaanza wiki ijayo. Watu wataanza kusafiri, tuwaombee neema ya safari. Neema ya safari. Mungu awapatie neema ya safari. Viongozi pamoja na washiriki watakaotoka kona mbalimbali kuja hapa. Jambo jingine la kuombea, kama una jambo, karibu mama. Huyu bwana, huyu mama ubarikiwe sana. Unajua mimi ni balozi wa shule za Kisabato. Mbeya Adventist Secondary School. Watoto walikuwa 72. Watoto Mbeya Adventist Primary School. Watoto waliofanya mtihani walikuwa 72. Wote wametoka na A. A. Hivi hujivunii? Mimi nilipoipata tu, nimeshare kwenye magrupu nikasema jamani, hii ni habari njema hii. Huwa nawaambia pelekeni watoto. Oh, hela nyingi. Wanasema kama ukiona elimu ni gharama, jaribisha ujinga. Utagundua ujinga ni gharama kuliko nini? Kuliko gharama ya elimu. Ujinga ni gharama nyie. Tupeleke watoto wetu. Na kwa habari nyepesi nyepesi, ile shule iliyo kwenye ukanda wetu, tunaisemea ile maana ndio iko jirani na sisi, imefanya vizuri. Kwa maana nimefuatilia matokeo ya shule ya Agape pale Morogoro, kuna watoto wamepata B baba. Ina maana kwa ukanda wetu huenda tunasubiri tupate, maana kule ECT kuna shule moja, sijajua shule ya Temeke imefanyaje, ila kwa shule ambazo zinamilikiwa na kanisa, zinazomilikiwa na majimbo, shule yetu tunaweza kukuta imeongoza katika union nzima. Tuendelee kuwaombea wale walimu, tuombee pia watoto wetu. Hilo jambo zuri. Kuna jambo jingine? Wakati huo tupeleke watoto. Mzee Togolani unanisikia? Tupeleke watoto. Kuna mtu mwingine ana jambo? Sasa leo naomba niulize, kuna mkurugenzi wa elimu amekuja kuhudhuria leo, mkuu wa idara ya elimu hapa kanisani? Hayupo. Katibu wa uwakili? Katibu wa wakili au mwenyekiti wa kamati ya wakili? Ndio wewe mwenyewe. Karibu hapa. Karibu hapa. Leo utatuombea leo. Kumbe wewe ndio bosi wangu hapa. Haya. Na mzee wa kanisa nitakuomba mzee ametoka kidogo, mzee Kandonga. Ya nadhani ameenda kutoa huduma kwa mgonjwa, ndiye ambaye anauguliwa. Tuende kuiombea familia yake. Nikuombe Mwangi, Mwangi karibu. Mwangi, wewe utaombea session, utaombea safari za session. Mimi nitahitimisha kuombea baraka za Bwana. Bwana atupe hela, alafu tumletee kwa ajili ya ujenzi wa kanisa letu. Tupige magoti. Kwenye mitambo naona mic iko moja, itabidi tukaribiane sasa. Tukaribiane hapa. Ataomba, nitahitimisha.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu mwenye nguvu, Mungu uketie mahali pa juu palipoinuka sana, jina lako lihimidiwe. Tunakushukuru kwa kuwa umekuwa mwema kwetu toka siku ilipoanza. Umekuwa nasi katika kazi zetu, shughuli zetu za mikono, lakini hata kazi zetu za kuajiriwa. Baba, tunakushukuru kwa kuwa umetupa afya njema, umetulinda na tumekuja katika kanisa lako kujihuzurisha kwa ajili ya maombi. Jina lako lihimidiwe. Lakini Baba wa mbinguni, wapo wagonjwa walioko mahospitalini, wengine wapo nyumbani, hawana hata uwezo, wamekwisha kukata tamaa. Wewe Wewe unayetoa ujasiri, wewe unayetoa nguvu, wewe unayetoa afya, Bwana kawajaze, kawasaidie na ukawaponye wakasimame tena na jina lako likatukuzwe. Lakini Baba wa mbinguni, tumepiga magoti jioni hii. Sifa na shukurani tunakurudishia wewe. Tazama watoto wetu walianza darasa la kwanza mpaka darasa la saba. Umekuwa nao katika mitihani yao. Lakini Bwana umekwenda kuwafanya vichwa. Wamekwenda kufanya vizuri na jina lako tu ndio linalotukuzwa. Asante Bwana. Tunakushukuru hata kwa mkoa huu wa Rukwa, umekuwa nasi hata matokeo nayo yanaridhisha Bwana. Asante kwa kuwa wewe ndiye kiongozi wetu. Tuna walimu wanapowafundisha watoto na kuwaongoza katika elimu dunia. Hebu Bwana wa mbinguni, kwa kuwa dunia hii imeharibika, kawasaidie walimu wakawe na hekima, wakawafunze na kuelekeza hata katika maisha ya kiroho. Asante Baba wa mbinguni kwa kuwa unatupenda. Tunaomba ukaendelee kuwalinda watoto wetu walioko mashuleni, wengine wako mbali na sisi wazazi wao, hatujui huko wanaishije, lakini wewe unayeweza kulea, wewe unaweza kutunza, watunze. Fungua akili zao, kile wanachojifunza Bwana kikafae katika maisha yao ya baadaye, lakini wakaje kukutumikia wewe na jina lako likatukuzwe. Asante Baba wa mbinguni. Lakini katika kanisa lako tunakwenda katika mkutano, lakini huo mkutano ni kwa ajili ya kuwachagua viongozi wako. Wewe unayejua kuchagua Bwana watoto wako wasimame kuifanya kazi kwa wakati huo. Hebu Bwana kajitwalie watoto wako watakao kwenda kuinua injili yako na wakatuongoze vyema washiriki ambao Bwana tukaweze kuifanya kazi yako, na utakaporudi Bwana tukaweze kukuraki mawinguni. Asante Baba wa mbinguni, wenzangu wanapoendelea kuomba Bwana kakusanye maombi yote ukayajibu sawasawa na mapenzi yako. Kwa jina lako Yesu nimeomba na kuamini, amina.
Mtakatifu Baba mwema uishie hapo juu mbinguni, asante kwa kutukutanisha katika mahali hapa. Asante kwa mjumbe wako ambaye amenena maneno ya hekima, maneno ya Sabato kama zawadi uliotupa. Mara nyingi sana tumeivunja Sabato na hatujaitunza kama inavyostahili. Hebu jioni ya leo tunapotoka hapa, kila mmoja awe makini katika kutunza Sabato na jina lako liinuliwe. Mtakatifu Baba mwema, tunaombea session ambayo iko mbioni wiki ijayo kuchagua viongozi mbalimbali watakaotumika katika kanisa hili, lakini pia wajumbe mbalimbali ambao watakao kuwa wanakuja. Hebu Mungu wa mbinguni wape neema waweze kufika salama na uchaguzi uweze kuendelea. Jioni ya leo tunapotawanyika hapa, tunaamini utakuwa pamoja nasi kwa maneno machache katika jina la Yesu mpendwa, amen.
Baba na Mungu wetu uishiye juu mbinguni, ninashirikiana na waumini kila mmoja wetu, wale ambao sasa wakati wa maombi wameinua mahitaji, wameinua sifa. Baba, pokea ibada yetu ya jioni ya leo. Inawezekana kati yetu kuna ambaye anapitia uzoefu mgumu ambao hata haufai kutamkwa, lakini yeye sasa anaunena kimoyomoyo mbele zako. Wapo ambao wanapitia magumu katika ndoa zao, magumu katika familia zao, magumu katika ujana wao, magumu katika biashara zao, magumu katika kilimo chao, magumu katika shughuli mbalimbali, magumu darasani katika elimu zao. Baba, ninakusihi katika jina lako Yesu Kristo, kila mmoja kutokana na changamoto alionayo, ingilia kati. Ingilia kati ili ifahamike ya kwamba kwako ndiko mahali ambako tunakuwa salama. Baba, mbele yetu tunamuinua tena binti yako Furahia. Ana jina ambalo Ibilisi analipiga vita. Badala ya kufurahi, Ibilisi kamtengenezea mazingira ambayo yanapelekea akose amani, akose furaha. Yesu tunamuinua sasa, mpatie uponyaji katika jina lako Yesu Kristo. Una uwezo wa kurudishia mishipa ya fahamu, nafsi, Una uwezo, kama una uwezo wa kufufua mtu aliyekufa, haushindwi tena. Juma hili tumemuinua binti huyu, tunatamani kuona Yesu ukimuinua atembee na watu wote wakushuhudie wewe. Baba wa rehema, ninaomba pia kwa ajili ya wagonjwa wengine ambao wako mahospitalini, wengine wanaumwa kiasi kwamba wamechukulia kawaida, tatizo lao limekuwa kama kawaida. Baba, yeyote anayeleta hitaji lake sasa kimoyomoyo, katika jina lako Yesu Kristo, mpatie uponyaji. Tunapoondoka, tembea nasi na kesho uturejeshe tena katika jina lako Yesu Kristo, amen.